Kama Grace alikuwa ni mzinifu anazini, na muombeeni dua, Mungu amsemee dhambi zake zote, amweke mahali peponi.
Kufikia sasa niweze kutambua uwepo wa Apostle Bulldozer Mtume Mwamposa, naye tayari miongoni mwa viongozi wetu kiroho ambao kwa ajili ya kuwasili katika viwanja hivi vya Leaders Club.
Roho ya Grace iko sahihi, iko sehemu mahali patakatifu. Mungu hajamuumba mwanadamu kumwadhibu.
Kwa nafasi hii tutambue uwepo wake na kuweza kumkaribisha sasa.
Mungu anasema mtu yoyote akitaka kufa, Mungu anampa siku 40 za kutubu, na imani Grace kashapewa siku 40 za kutubu, aishatubu, ni mwema.
Nadhani anasalimia baadhi ya kamati na baadhi ya viongozi. Atakapokuwa amemaliza, basi tunamruhusu Apostle Mtume Mwamposa aweze kuwasili katika viwanja vya Leaders Club sasa hivi, na atakapokuwa anawasili tutamwomba Bosi Rashid Abdallah.
Ndugu mwandishi wa habari, hapa kati tumempoteza Dida Mashamsham. Nikimwangalia Dida Mashamsham ni mwanamke. Mimi kipindi bado naasu, Dida alinikuta nalala chini, nilikuwa napanga kichumba cha 20,000.
Yeah, pia katika kuaga mwili Leaders Club hapa mwili wa ndugu yetu mpendwa wetu Mama Grace Mapunda, tumeweza kukutana na Shetani wa Yanga. Watu wengi wanapenda sana wamemzoea huko na ndiko ambako watu wengi wameweza kumfahamu zaidi kama Shetani wa Yanga, lakini amekuwa ni mtu ambaye anaonekana katika matukio hata ya wasanii wenzake. Kwa hiyo watu wengi pia wanataka kujua Shetani wa Yanga, tukiachana na vitu vingine, watu wanajiuliza mbona saizi anaonekana kwenye msiba wa Dida alikuwepo, kwenye misiba ya wasanii amekuwa hivyo. Shetani na wana sanaa ana uhusiano gani kwa upande?
Mimi Grace, mimi nilikuwa najifunza mazoezi Kaole, alikuwa ni mimi na ilikuwa mimi Mugo Mchungu. Mimi nilikuwa bado najifunza mazoezi, wale walikuwa tayari. Marehemu Kanumba alivyokuwa anakuja kuchukua wasanii ambao inabidi waigize, mimi Mboto. Sasa Grace naye alikuwa anakuja. Yaani lakini alikuwa shida alishatangulia. Alafu pia Grace alikuwa ni mpikaji wa vyakula wa Azam, lakini alikuwa kama ni mfundishaji, alikuwa haonekani. Kwa hiyo mimi tulikuwa tujajuana ile vizuri kabisa, lakini alikuwa kwenye sanaa, alikuwa ni ana ubora wake. Kwa kifupi, Tanzania tumepoteza wasanii watatu. Tunaanza na marehemu Dida Mashamsham. Hapa pakati Mungu kamchukua Pembe Comedy, ambao alikuwa anatumia stand up comedy na serious comedy, alikuwa anaweza kutumia na mime comedy. Pembe naye Mungu kamchukua. Na hapa Mwenyezi Mungu kaona kwamba ngoja nikichukue kiumbe chake ambacho ni Grace. Huwezi kumlalamikia Mungu hata siku hii, ukimlalamikia unampa dhambi marehemu, ila sisi tunaumia. Kwa kifupi, Grace, nataka niwaambieni wa Tanzania, msanii yoyote maarufu ni sawasawa na raia 1000. Msanii huyu kwa kifupi, serikali yetu ya Tanzania inategemea matangazo, itumie wasanii, aidha vyama, kampeni, kutangaza nchi na pia kioo cha jamii. Kwa hiyo msanii kama huyu hapa anaondoka, ni sawasawa kama tumepoteza raia 1000 ambao hawajulikani. Nataka niwaambieni kwamba mtu akiwa ni maarufu ujue kwamba anaitangaza Tanzania. Grace, serikali ilikuwa inaweza kumtumia kwa kufundisha maadili, labda avae nguo vizuri na watu wamuige. Ni mtu ambaye alikuwa anaigiza vizuri sanaa, naye pia kaipiga teke. Hivyo kwa kifupi tunalia, tumeumia. Leo nimekuja Leaders kumwaga, tunamwaga Grace, tunaenda kumfukia. Vijana sisi tupo na imani dhambi zake zote zimesamehewa. Tunapoteza sana mtu mmoja muhimu sana. Grace ni mzuri, ana umbo, bado anahiti, yani bado ni mtu ambaye alikuwa bado anahitajika. Hata angelikuwa ameolewa akaachika, bado angeolewa kwa kuwa alikuwa bado ni mbichi, ni mzuri, anajua kuigiza. Alikuwa na uwezo wa kutumia serious comedy na akaigiza comedy, stand up comedy na akaigiza mime comedy, na pia alikuwa serious kwenye kamera. Wale ni watu ambao walikuwa na Mzee Kipara marehemu, ambao ndio waanzishaji Mzee Kipara. Tunakuja pale marehemu Kanumba, marehemu Sajuk, ni watu ambao walikuwa walioanzisha sanaa. Kwa kifupi, siku za nyuma Mungu alimchukua Kanumba akawa amewacha hao ni wadogo. Sasa Grace ndo alikuwa anakuwa sasa kuja kuichukua tuzo ya uigizaji bora, Mungu kamchukua. Sisi tunasema wote, huo naitwa Diamond, uitwa Harmonize, wote jina letu ni hili, marehemu watarajiwa. Tutakufa wote, ardhi ndo nyumba yetu ya mwisho. Jenga ghorofa 100, nunua kitanda cha bilioni 10, nunua mashuka milioni 100, jifanye msafi yogo unavyojua, lakini wewe nyumba yako ya mwisho ni kaburi. Tunamzika Leaders pale alipozikwa Steven Kanumba. Watu jitokezeni, njoo tukamfukie msanii mkubwa Grace.
Unawaambia nini kwa wale ambao pia walikuwa wanajifunza kupitia yeye, ambao kwa sasa hivi ndoto yao na wenyewe inaweza kuwa imekatika, au kwa sababu kuna wengine walikuwa na kwamba mimi nikikuwa mkubwa, kwa nini nikiingia kwenye sanaa nataka niwe kama Grace? Unawaambia nini waendelee kupambana, au wengine wanaweza kukata tamaa kuhusiana na hicho?
Grace, kuna lomodo wako ambaye wanamtafuta japo yao wajui, na naambieni watu ambao bado wanapambana kutoka kisanaa ni kwamba wajue kwamba kabla sijamaliza kitu Nataka niongee vitu viwili watu wajue, sisi ndo wenye sanaa, sisi ndo mastaa. Kazi ngumu duniani ya kwanza ambayo ni ngumu ukiipata ni Mungu, ni kazi ya kuwa maarufu. Oye, kama unamiliki mabilioni, matilioni na magorofa, we sio maarufu. Wewe bado sisi maarufu tunakuona huko kwenye giza. Sio, umenielewa? Grace mpaka anakuwa star, sio miaka miwili mitatu, katumia akili nyingi kuwa star. Wewe kama unataka kujifanya kwamba wewe ni mpambanaji, umenunua bodaboda, umenunua gari, wewe bado sio mpambanaji. Pambana uwe star. Star ni kitu kingine, yani hiyo ni level nyingine. Narudieni tena, wewe kama unajifanya, ndugu mwandishi wa habari, ukipambana miaka yako mitatu nyumba unajenga, ukipambana miaka yako minne pikipiki unajenga, so maarufu. Maarufu watu mpaka marehemu Mzee Majuto alianza kuigiza na miaka 25, kaja kutoboa na miaka karibia semsui 50 na kitu. Mimi binafsi nimeanza kuigiza, nimekuja kutokea kwenye mipira, nimeanza 2006. Nimekuja kutokea kwenye mipira baada ya kutoa clip kwa nikate nini mashine. Anyway, tumekuja kwenye msiba. Grace kapambana sana mpaka kuja kutoboa kipindi cha Kahole, wakina Steven Kanumba, wakina marehemu Mzee Majuto.
Wageni waalikwa, ndugu jamaa na marafiki, waombolezaji wote ambao tuko hapa, tunaendelea na protokoli ya msiba wetu.
Kwa hiyo ni mtu aliyopambana, ila na imani jina lake litawapa ugali watu wengine. Mungu amrehemu.
Kufikia sasa niweze kutambua uwepo wa Apostle Bulldozer Mtume Mwamposa, naye tayari miongoni mwa viongozi wetu kiroho ambao wameendelea kuwasili katika viwanja hivi vya Leaders Club.
Kama Grace alikuwa ni mzinifu anazini, na muombeeni dua, Mungu amsemee dhambi zake zote, amweke mahali peponi. Roho ya Grace iko sahihi, iko sehemu mahali patakatifu. Mungu hajamuumba mwanadamu kumwadhibu.
Kwa nafasi hii tutambue uwepo wake na kuweza kumkaribisha sasa.
Mungu anasema mtu yoyote akitaka kufa, Mungu anampa siku 40 za kutubu, na imani Grace kashapewa siku 40 za kutubu, aishatubu, ni mwema.
Nadhani anasalimia baadhi ya kamati na baadhi ya viongozi. Atakapokuwa amemaliza, basi tunamruhusu Apostle Mtume Mwamposa aweze kuwasili katika viwanja vya Leaders Club sasa hivi, na atakapokuwa anawasili tutamwomba Bosi Rashid Abdallah, Director Aziz pamoja na kamati yako mkasimama vizuri kwenda kumpokea Apostle Mtume Mwamposa.
Ndugu mwandishi wa habari, hapa kati tumempoteza Dida Mashamsham. Nikimwongelea Dida Mashamsham ni mwanamke. Mimi kipindi bado naasu, Dida alinikuta nalala chini, nilikuwa napanga kichumba cha 20,000. Dida alifika nyumbani kwangu akanikuta nimeweka godoro pembeni, akaninunua godoro, kitanda na akanipangia chumba cha 50,000. Mpaka na hii suti alinunua Dida, mimi na William na Pamela Walikamwe.
Yeye ameshawasili sasa na tutajumuika naye katika ibada hii.
Kwa kifupi, watu wakianza kuwa wema, Mungu anawachukua.
Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ndugu jamaa, marafiki, waombolezaji wenzangu wote ambao tuko hapa, kimsingi leo ni siku kubwa, ni siku isiyosahaulika kwenye mboni na upeo wa macho yetu, kwa sababu tumempoteza mmoja kati ya waigizaji mashuhuri kuwahi kutokea kwenye tasnia ya filamu Tanzania.
Tuliona Grace alikuwa na watu, anawapambania, anawatoa sanaa. Alikuwa ni mtu, tumepoteza msanii. Narudieni tena, msanii mmoja kama Grace, choo cha jamii, ni sawasawa na raia 1000. Kuliko kufa Grace maarufu kama huyo, ni bora angekufa raia 1000. Sio comedy. Naongea kitu kitu mimi nimejiso.
Mtakubaliana nami kwamba Grace Mapunda ni mmoja kati ya wasanii ambao wamefanya kazi nzuri sana.
Steven Kanumba mimi alinifundisha sanaa, mimi nikiwa na mimi Patrick na Jennifer Mboto ananijua vizuri mimi.
Tumeona pale Bosi Rashid Abdallah, mwenyekiti wa chama cha waigizaji taifa, ndugu yangu Chiki Mtuma anaiongoza itifaki sasa.
Mimi nilikuwa kwenye Kaole, nilikuwa nawahi kwenda. Namkumbuka sana nani huyu Atea, alikuwa tunapambana sana.
Tunampokea Apostle Mtume Mwamposa.
Huyu malaika aliyoimba na Walalwa katolewa na Grace.
Nadhani kamati sasa inajiandaa, wakati huo Rise and Shine sio mbaya, tukaendelea kumpokea Apostle Mwamposa.
Kamfuate mumuulize, huyu malaika katolewa. Huyu pipi aliyoimba na Barnaba yeye, oh hakuna umeniacha njiani.
Anawasili katika viwanja vya Leaders Club sasa hivi, ni jambo zuri.
Grace naye kashika mkono wake. Mimi binafsi alishawahi kunielewesha, wewe Idrisa, kipindi kile nilikuwa sijajisha shetani najiita Idi Mabiti.
Anasalimiana na baadhi ya viongozi, anasalimiana pia na Director Aziz, director wa series ya Huba, ambaye marehemu akiwa kabla mauti kumkuta alikuwa akihudumu kwenye series hiyo kwa miaka takriban 9 hivi.
Wewe Idrisa utatoka, usitumie sana serious comedy, jaribu kutumia stand up comedy. Stand up comedy ni kama joti, yani ile kuweka makucha, ile ndio inaitwa stand up comedy. Serious comedy ni kama mpoki, ile kukaa vizuri ukaanza kuongea.
Kwa hiyo niendelee kuwafahamisha waombolezaji wote na wale ambao wanatazama pia kupitia Clouds TV.
Kwa kifupi, Grace umeniumiza mimi kama kaka yako, tunakulilia, tumekuja kukufukia, tumepoteza pengo kubwa Tanzania.
Aliyeingia sasa katika viwanja vya Leaders Club sasa hivi ni Apostle Mtume Mwamposa,
Yani msanii serikali inamtegemea kutangaza, serikali kuitangaza, kuelimisha watu, matangazo, vyama vya mapinduzi vya kafu.
anaelekezwa sehemu nzuri ya kuketi, inakuwa ni jambo zuri. Atakapoketi basi nitatoa matangazo kidogo, then baada hapo tutaendelea na nyimbo za maombolezo kutoka kwa ndugu zetu wa Rise and Shine chini ya Bulldozer Mwamposa, lakini mabendi ya ndugu zetu nao pia Winners Band wako hapa.
Tunategemeeni wasanii, hatutegemei pesa. Watu wanasema eti hela ndo kila kitu. Hela sio kila kitu, msanii maarufu ndo kila kitu. Uwezi kuwa na milioni 200 iko benki iweze kukutangazia kitu.
Lengo ni kutamalaki ni kuweza kuangalia namna njema ya kumsindikiza ndugu yetu, mama yetu, kipenzi chetu.
Inabidi tutegemee wasanii kututangazia Kilimanjaro. Sio, umeelewa? Mtu kama Grace angevaa nguo nzuri akaanza kuambia ni watu, jameni, msembee nusu uchi, watu walikuwa namuiga.
Mwenyekiti wa chama cha waigizaji taifa Director Aziz, naomba tuwapokee sasa watoto wa marehemu pia tuongoze wakampokee Mtume Mwamposa.
Tumepoteza mtu. Mimi nalia hapa, sina cha kuongea. Hey, Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi, naomba Grace kama alikuwa na dhambi zote uzifute, umweke mahali peponi. Leo tunamzika hapa, kuna wasanii wote mpaka wa Afrika, mpaka nimemwona Davido hapa kajificha.
Hao wanaokuja sasa hivi katika jukwaa hilo ni watoto wa marehemu Grace Mapunda, Vincent Tou,
Nimeona wasanii wengi wako hapa, Diamond Platnumz ipo.
Malizia, malizia, malizia.
Tunashukuru sana.
wakiwa wanawasili katika jukwaa kubwa hapo.
Asante sana Shetani.